Mungu anataka toba. Kutubu ni kutambua dhambi na kugeuka, kuachana nayo. Kitabu ni Marko 1:15, akisema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Yesu akihubiri alitumia neno tubu. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Mungu apendezwi na njia mbaya, Mungu apendezwi na dhambi. Ndio maana Yesu alipoanza kuhubiri Injili, Yesu alitumia neno tubuni. Marko 1:15. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya, uzinzi, tendo la ndoa nje ya ndoa, tendo la ndoa kabla ndoa, hamujaoana lakini mnaendelea kuzini. Mungu apendezwi na hiyo. Mungu anataka toba. Toba kulingana na Ezekieli 18 mstari wa 30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Chote ambaye anaangalia pornografia, chote ambaye mdomo wake ni mchafu, chote ambaye ni mwizi, ana heshima kwa wazazi, atii amri za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Chote ambaye anaenda kwa waganga, walevi, paradiso itakustiri. Paradiso si sehemu yako. Yesu anakuambia kiri. Yesu anakuambia usiku wa leo tubu, geuka kwa njia mbaya. Yesu atakwambia milele. Kuna siku utaitwa marehemu, hautasikia tena kelele ya Injili, hautasikia tena, hautaona vitabu vya Biblia tena, itakuwa ni mwisho wako. Si kila siku utahubiriwa. Wewe nani? Wewe si kila siku utahubiriwa. Kuna siku utanyamaza. Mimi na wewe tutavishwa sanda, tutafukiwa, stori yetu duniani itakuwa imesaulika. Mungu anakuambia, Yesu anakuambia, ananiambia tubu, tubu na kuiamini Injili. Baada ya kukiri maovu yako, lazima uamini kwamba Yesu ndiyo sadaka ya dhambi zako. Yesu ndiyo sadaka ya dhambi zangu. Lazima ugeuke kwa uovu, na lazima uamini. Yohana 1:19.
Weka funga uwanja.
Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana mwana Yesu akimjia akasema, tazama, tazama. Mungu anakuambia tazama, mwana kondoo Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anaitwa kondoo Mungu aliyebeba dhambi ya ulimwengu. Mbona dhambi ikuweke jehanamu? Mbona dhambi ikuweke jehanamu? Mungu anakuambia kwa neno lake, geuka kwa njia mbaya, mtazame Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo.
Mwana-kondoo wa Mungu aliyeziondoa dhambi za ulimwengu. Unataka kumtazama nani? Unatazama nini? Mungu anakuambia kwa Yohana 1:29, tazama mwana-kondoo. Yesu alikuja kama mwana-kondoo. Kazi ya kondoo kwa Agano la Kale ilikuwa ni kubeba dhambi. Kazi ya kondoo kwa Agano la Kale ilikuwa ni kubeba dhambi. Yesu ni picha halisi. Yesu ni picha halisi ya kila kondoo, ya kila mbuzi aliyeuawa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa Agano Jipya, maisha yako yote unampatia nani? Ukitoka mahali hapa hakuna kurudi nyuma. Ukishakufa hauwezi rekebisha chochote, hauwezi kutubu. Ukiondoka umeondoka. Mwanadamu anaishi mara moja. Waibrania 9:27. Mwanadamu amekuwa kuishi mara moja, na baada ya kumaliza kuishi ni kufa, na kila kinachofuata ni hukumu. Unafikiriaje? Kuna siku mimi nawe tutanyamazishwa, si muda mrefu. Miaka yetu Mungu anasema kwa Zaburi, na yangu na yako, na si lazima tumalize. Zaburi 90 mstari wa 10, maisha ya mwanadamu ni 70 na akiwa na nguvu ni 80. Hivyo ndio Mungu anasema kuna siku kelele hautaisikia, kuna siku hautasikia mlango wa feri, kuna siku hautasikia honi ya bodaboda, kuna siku hautasikia kelele za watu, kuna siku utasikia kelele za wachungaji, kuna siku wewe na muumba wako mutakutana, mutakutana. Unawaza nini? Mungu anataka tujiandae. Nijiandae. Kuna siku macho yako yatafungwa. Mimi nitake nisitake, hiyo siku inakuja, hiyo tarehe imepangwa tayari. Wewe tayari umepangiwa, mimi nimepangiwa. Mungu anasema hivyo kwa Waibrania 9:27. Mwanadamu amewekewa kuishi alafu afe, baada ya kufa ni hukumu. Mungu atakuhukumu, atanihukumu kwa yale nimeyatenda ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Umezini, umelala na malaya, umelala na mke wa mwenyewe, mume wa mwenyewe, umeiba, umelewa, mugoka, miraa, bangi, chang'aa, ugoro, tumbako, cocaine, ugizi, yote hayo Mungu atakuhukumu. Kwa nini? Maandiko yanasema hivyo. Warumi 2 mstari wa 6. Warumi 2, Warumi 2 mstari wa 6. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Yale ambayo unatenda ndani ya Kristo ama nje ya Kristo utalipa. Ndio maana Mungu anakuambia utalipwa, nitalipwa. Kwa Agano la Kale walikuwa wanatoa kondoo ili dhambi zao zisamehewe. Kwa Agano Jipya, kwa Agano Jipya Yesu anakuja kama kondoo. Yohana 1:29, tazama mwana kondoo Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Musa alitoa kondoo, Abrahamu alitoa kondoo, Daudi alitoa kondoo, Samueli alitoa kondoo, Sulemani alitoa kondoo wengi sana na mbuzi ili dhambi zake zisamehewe. Waisraeli walitoa kondoo, Haruni alitoa kondoo. Wewe si bora zaidi ya hawa wote, mimi si bora zaidi ya hawa wote.
Mungu akakwambia ugeuke kwa njia mbaya, utumie dhambi zako, uachane nazo, uachane nazo. Mungu akikuonya, serikali ikikuonya, wewe unasikia. KDF ikitoa onyo utasikia. Rais Ruto akitoa onyo utasikia. Mungu ni zaidi. Mungu anakuonya, anakuambia geuka kwa njia zako mbaya. Kwa nini? Usipogeuka ako na ziwa la moto, atakuchoma milele. Mungu akatoa kondoo, kondoo anaitwa Yesu Kristo. Mungu akatoa kondoo anaitwa Yesu Kristo, anakuamuru ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya. Yesu akabeba dhambi za ulimwengu. Yesu akabeba dhambi za ulimwengu ili dhambi zako na zangu zipate kuoshwa, zipate kuoshwa. Yesu alimwaga damu yake. Mathayo 26, Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake. Yesu alikumwagia damu. Yesu alikumwagia damu. Anatuamuru, anakuamuru, ananiamuru tugeuke kwa njia mbaya, tuamini hiyo damu. Huwezi enda kwa Mungu ukiwa na dhambi. Dhambi lazima ioshwe. Dhambi lazima ioshwe. Dhambi lazima ioshwe, na kabla ioshwe lazima kuwe na toba. Ndio maana kwa Marko 1, ndio maana kwa Marko 1 mstari wa 15, Yesu Kristo ambaye ni kondoo, Yesu Kristo ambaye ni kondoo wa Mungu anahubiri toba kwanza, akisisitiza, Yesu akisisitiza watu watubu dhambi, wageuke kwa njia mbaya, alafu waiamini, waiamini damu yake. Yesu alimwaga damu Golgotha. Damu hiyo ni damu ya agano. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika ili mwanadamu aoshwe dhambi, mwanadamu aoshwe uasi, mwanadamu aoshwe maovu. Damu ilimwagika, na hii damu itakuokoa ama itakuhukumu. Hii damu ya Yesu Kristo itakuokoa ama itakuhukumu. Usipotubu, usipotubu na kuiamini, damu hii itakuhukumu. Kwa neema ya Mungu ukitubu na ukiamini, damu hii itakuosha na itakuokoa. Na Mungu anataka uishi maisha matakatifu baada ya wokovu, kitu ambacho Mungu hawezi kutolerate, kitu ambacho Mungu hawezi kucompromise, kitu ambacho Mungu hawezi kubargain ni dhambi. Mwanadamu ambaye duniani ameishi maisha maovu, amezaliwa kwa dhambi na akaendelea kuishi maisha machafu, akaendelea kutimiza tamaa za mwili kama uzinzi, sherati. Mungu apendezwe na haya: chuki, hasira, faraka, fitina, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na haya. Mungu anataka umlilie kweli kutoka kwa kilindi cha moyo wako. Ni wakati unafaa ujiulize umilele wako utaumalizia wapi? Hakuna hata dhambi moja inapita kwa macho ya Mungu. Hakuna hata dhambi moja inapita kwa macho ya Mungu. Na kila unachohitaji ni toba na damu ya Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu baada ya haya. Kwa duniani unalala na bibi wenyewe, wewe umeoa, namwacha mke wako unalala na mwingine. Mungu anaandika chini, kuna siku atakulipa. Wazinzi na washerati hawaingii paradiso. Watu ambao wanaishi kwa uchafu kama masturbation, kuangalia pornografia, hawaingii paradiso. Mungu anataka toba. Ondoka kwa masturbation, ondoka kwa pornografia, Ondoka kwa uzinzi, ondoka kwa usherati, ondoka kwa maisha machafu ya uvunjaji wa amri za Mungu, uwizi, ulevi. Nenda uoe, nenda uolewe, tulia kwa ndoa yako, tulia kwa ndoa yako. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba, kuitambua dhambi na kuiacha. Utaiacha vipi? Kwa kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kutubu na kuamini. Mwanadamu anapata wokovu kwa kutubu na kuamini. Maandiko anasema imani huja kwa kusikia, imani huja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10 mstari wa 17. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia, kusikia neno la Bwana. Unapenda kumsikia nani? Kile ambacho unakisikia ndio kinajaza moyo wako, ndio inakuwa imani yako. Ni wakati wa kujioji, ni wakati unafaa ujioji. Ukiondoka hapo, maisha yako ni milele, na kila ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Kila unachokipanda leo ndicho utakachokivuna. Usifikirie itaishia guest, haijaishia guest, haijaishia kwa message peke yake. Wewe uchafu wote umeufanya utaletwa mbele za Mungu. Mwanamke acha kulala na wanaume, kilala na wanaume zaidi ya wawili, wewe ni malaya. Mwanaume akilala na wanawake zaidi ya wawili ni malaya wa kiume. Ukiingia kanisani na unalala na wanawake, jua wewe ni malaya, na Mungu haoni aibu kukuweka sawa. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Mungu akaribishi malaya paradiso. Umalaya ni tuache hapa, umalaya ni uache hapa kwa kutubu na kuiamini Injili ya Yesu Kristo. Malaya ingii paradiso akifa. Ukifa kama malaya, malaya ni jina ambalo liko kwa maandiko. Malaya ni jina ambalo limeandikwa kwa Biblia. Ni tabia ambayo Mungu haipendi na Mungu anaikemea, na ndio imejaa Likoni. Likoni malaya ni wengi, Likoni malaya ni wengi. Pengine hujatambua malaya ni nani. Malaya ni mtu yoyote ambaye analala na mwanamke zaidi ya wawili kulingana na neno. Malaya ni mwanaume ambaye analala na wanawake zaidi ya wawili, huyo ni malaya. Mungu anataka toba, haipendi dhambi, haipendi dhambi, uchafu. Jichunguze. Waweza sema mimi si mbaya sana, walala na wanaume wangapi? Waweza sema mimi si mbaya sana, walala na wanawake wangapi? Kama unalala na zaidi ya wawili, wewe ni mbaya sana, wewe ni malaya. Wewe ama mimi, ama mimi ni malaya. Maandiko yanasema hivyo. Utashindana na Mungu ama utakubaliana na hali yako? Mungu si mchafu, wewe ndio mchafu. Utosheki na mke wako, unakuwa kama mbwa, unakuwa kama mbwa. Hautosheki na mume wako, unakuwa kama mbwa, unakuwa kama mbwa. Hiyo tamaa haiwezi isha mpaka usulubiwe kwa imani. Hiyo tamaa haiwezi kuisha, lazima usulubiwe kwa imani, na ni kupitia toba na imani katika Yesu Kristo. Hiyo tabia itaondolewa mpaka dhambi tulizorithi kwa Adamu zinaondolewa. Lazima zifutwe kwa damu, lazima zifutwe kwa damu. Mungu akusamehe. Tubu dhambi wewe. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kama unalala na wanawake zaidi ya wawili, wewe ni malaya. Tubu malaya, tubu umalaya, tubu umalaya. Geuka kwa njia mbaya, ulevi na umalaya, uzinzi na usherati, pepo mchafu wewe, ushindwe kwa jina la Yesu. Mungu anataka toba.
Geuka kwa umalaya, geuka kwa uzinzi, geuka kwa chuki, geuka kwa faraka, geuka kwa kiburi, geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa umalaya. Mungu hataki wa umalaya. Samani na kuchoma sana. Mungu akusamehe. Mungu anataka toba. Ukilala na wanaume zaidi ya wawili, we ni malaya. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Kaa na mme wako, kaa na mke wako, tenda tendo la ndoa ndani ya ndoa. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Malaya haingii paradiso. Jichunguze, jichunguze. Malaya haingii paradiso. Msherati haingii paradiso. Mzinzi haingii paradiso. Mlevi haingii paradiso. Mlevi haingii paradiso. Watukanaji haingii paradiso. Wauaji haingii paradiso. Jichunguze, jichunguze. Na mimi nijichunguze pia, na mimi pia nijichunguze. Mungu anataka toba. Yesu anakupenda. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, ikimbia zinaa, ikimbia zinaa. Hakuna mtu mchafu anaingia paradiso. Hakuna mtu anavuta bangi, anakunywa pombe, anavuta sigara, analewa. Hakuna mtu anaingia paradiso. Jichunguze, badala ushindane, kaa chini ujichunguze. Muda wako na wangu ni mfupi hapa, na matokeo ni baada ya hapa. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Mtu ambaye ameweka imani kwa waganga, mtu ambaye anainamia sanamu ya Maria, huyo ni chukizo mbele za Bwana. Hiyo ni chukizo mbele za Bwana. Mungu anataka toba na imani katika Kristo Yesu. Pendo, hakuna shortcut. Mungu anatupenda lakini haipendi dhambi. Mbinguni hakuna maserafi ambao wanazini. Mbinguni hakuna malaika wanaokunywa pombe. Kwa nini uwekwe paradiso ukiwa kwa hali ya ulevi? Mungu anakupatia nafasi. Mungu anatupatia nafasi ya kutubu na kuamini Injili, atupokee. Mwizi msalabani aliokolewa. Mwizi msalabani alipata nafasi. Mimi na wewe ni waizi aina gani? Wewe ni mwizi ambaye unaiba na unatetea wizi wako, unalala na malaya, wewe ni malaya na unatetea malaya wako. Wewe ni yule unavuta bangi, unatetea bangi yako. Geuka kwa njia mbaya, okoa nafsi yako, weka kiburi chini, weka kiburi chini, weka jeuri chini. Mimi na wewe ni mavumbi. Tengeza njia yako kwa toba na imani katika Yesu Kristo. Haleluya, Mungu akubariki.